Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
But of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the First Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bwana, leo bwana Mbea, Mbea ambaye Mwenyezi Mungu kidogo kambariki kuliko Mbea wengine. Naweza nikasema hivyo. Bwana Kwisa Mzee Mkavu ni mmoja kati ya watu ambao ametualika hapa kwa ajili ya kupokea ubarozi wake wa sabuni za inaitwaje? Chuga Soap. Chuga Product. Lakini Chuga Soap pia na kwa sijakosea.
Yeah, Chuga Soap pia hujakosea. Chuga Product ni bidhaa zote. And then Chuga Soap, and then kuna Body Lux, and then kuna Aqua Detergent na bidhaa zingine. Yeah.
Hongera Hongera kwanza mzaa.
Kwa zote ni Chuga Products. Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Last time nakutana na wewe Kwisa ofisini kwako tulipiga story bwana. Na moja kati ya kitu ambacho nilikwambia ni kwa nini Kwisa kila siku anapata endorsement tofauti tofauti na nini. Tumemwona ametoka kampuni fulani ambayo ilikuwa kubwa, lakini tukamwona pia DSTV. Kwisa kuna kitu gani hivi? Nikuulizaga swali hilo sana Kwisa na naliona zidi kujirudia.
Yeah, nadhani mimi niko very loyal na dedicated sana na kazi zangu. Na ni mtu ambaye niko makini sana na kazi za mtu na kazi zangu mwenyewe na hata pesa ya mtu ambayo anakuwa ananikabidhi kwa ajili ya kumfanyia kazi yake. So hata ile hali pia ya kupenda kushirikiana na watu, kuto kujiweka juu, kuto kujifanya bora kuliko wenzangu. Nadhani hivyo vyote vina combine yale matunda madogo madogo ambayo yanatokana na kazi zangu leo hii. Kwa hiyo hakuna, there's nothing special zaidi tu ya kupenda kushirikiana na wenzangu. Sijioni bora, naona tu kwamba bado nina njaa kila siku. Yeah, na Mwenyezi Mungu ananijalia.
Sawa bana, Waswahili wanakwambia marafiki watatu wanne wakiwa katika sehemu moja, au Waswahili wanaenda mbali zaidi wanasema mafahali wawili watatu hawezi kukaa zizi moja. Kwisa unafanya kazi na kina Juma Lokole.
Ndiyo.
Kila siku tumekuwa tukimuona Kwisa tu kwenye endorsement tofauti, lakini pia tumekuwa tukimuona Kwisa yuko kwenye sehemu fulani zenye wadhifa tofauti kwa namna moja au nyingine. Haiwezi kutengeneza uadui au haiwezi kufanya wenzako wakajisikia vibaya. Hiyo sasa izungumzie kibinadamu.
Okay, kibinadamu inawezekana kama mtu ana roho ndogo akajisikia vibaya. Unajua siwezi kusemea mwenzangu au wenzangu au mtu yoyote ambaye labda anaona kama vile ninapata sana, lakini kikawaida ukiangalia kwa mfano mtu kama Juma, kwenye upande wa Instagram ni mtu ambaye ana matangazo mengi. Haimaanishi kwamba mimi najisikia vibaya ninavyoona labda anafanya matangazo mengi na nini, na of course endorsements pia na yeye pia anapata. Maimartha pia vile vile hivyo hivyo. Namna ambavyo mtu atakuwa anapokea, atavyokuwa anapokea michongo anayopata mwenzie ni yeye mwenyewe na roho yake. Of course kuna wengine ambao unakuta mtu akiona kwamba unaupiga mwingi anaona huyu karoga wapi au huyu sijui nini, mwingine unakuta anakunja. Sasa yeye kimpango wake huyu anayekunja.
Atulili naye kabisa.
Yaani wala mimi hata sio watu ambao wako kwenye zone yangu. Yeah, mimi mtu akishakuwa na roho mbaya kwangu mimi ni tofauti. Yeah.
Bana, Chuga Product walitupigia simu au ni project ambayo ilikuwepo back in the days na nini, tulikuwa tunaijua, tulikuwa tunasubiri tu siku yani.
Chuga Products walinicheki kupitia mtu ambaye nafahamiana naye. Kuna mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Deo Kimati, ni mtu ambaye anafahamiana na watu wa Chuga Products. Kwa hiyo yeye ndo walimcheki yeye, na of course kwa sababu anafahamiana na mimi akamwambia mtu anafahamiana naye, kwa hiyo akawaelekeza kwangu, tukaonana, tukakaa kikao, wakaniambia shida na mimi hitaji lao, na mimi nikamwambia matakwa yangu. Basi tukakutana katikati kwamba tunaweza tukashirikiana na tukawa partners, na pia naweza nikawa balozi wao. Ndio ambavyo tulivyofanikiwa kufanya kazi.
Sawa. By the way, Kwisa mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye anakufuatilia sana na napenda unachokifanya.
Nashukuru.
Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unajiamini sana Kwisa kwenye mambo yako. Kuna siku kadhaa hivi tulikuwa tunaona unabishana sana na Juma Lokole kupitia kipindi chenu cha ICU ambacho kilikuwa kinafanya vizuri sana.
Ndio.
Wewe ulikuwa ukitetea baadhi ya watu ambao Juma anawakandamiza. Lakini kitu ambacho kinanifanya nimuone Kwisa ni so special ni kwamba hata Harmonize mwenyewe akikosea Juma huwaga anamwambia bwana hapa umekosea. Yaani Kwisa sio mtu yule ambaye nani tunawezaje hivi?
Yani ni kutambua tu kwamba hii ni kazi. Yani hutaki kuweka vitu personal. There is nothing personal about kufanya mambo ya kimbea. Unajua mtu akifanya vizuri unamsifia, akizingua unakemea, umeelewa? Sio kwamba eti labda ndo mtu unafanya kwamba yani na beef naye huyu mtu kwamba ndo unakufa naye mpaka chini, hapana. Kwa hiyo mimi hapa kwa mfano Harmonize akizingua, kama kuna umbea wake mbaya tunapeleka, kama kuna jambo lake zuri pia tunalipeleka, yani hivyo Diamond hivyo hivyo, Alikiba, nani, Mario, Nandy, Zuchu, wasanii wote. Yeah.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo Juma hapendagi kabisa kuviongelea. We huaga una
Sipendi kumzungumzia Harmonize kabisa.
Kwa nini sasa?
Juma mpendi Harmonize. Si hao mambo yao kupelekana mahakamani sio nini, na kwa sababu pia nani Diamond ni bosi wake. Kwa hiyo automatically lazima atamchukia Harmonize. Juma mpendi Harmonize.
Sawa bana, siku kadhaa zimepita, kuna umbea fulani hivi ambao uliofunga kodi. Kwa sisi ambao tunawafuatilia wambea, sisi tulielewa bwana. Uliandikaga kwamba kuna mtangazaji mmoja hivi anatoka, yani ukiwa unamaanisha Aria. Iko na hivi na hivi na mimba hivi na hivi. Ile issue watu wengi walikuwa hawajui Kwisa kuhusiana na Aria. Wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kupost Instagram, uliandika mafumbo mafumbo fulani hivi, lakini watu walikuelewa kwa sababu wanafuatilia sana. Watu wakawa wanajiuliza, Kwisa ni mtu wa karibu sana na Juma, anawezaje kumruhusu jamani huyu jamaa akafanya hivyo?
Sasa huwezi amini, Juma mwenyewe hakujua kwamba ile taarifa mimi ninayo, na wala hakujua kwamba itatoka vile ambavyo ilivyotoka. Imetokea tu. Mimi nimepeleka jambo duniani kwamba bwana huyu bibie hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, kwamba ni mjamzito na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye ikaja kubainika kwamba ndio hivyo ambavyo nilivyoongea ndio kweli.
Wewe ni mtu wa karibu, wewe ni mtu wa karibu sana na Juma Lokole. Hebu tuthibitishie, Alia kweli ana mimba ya Diamond?
Nani yani?
Alia.
Inasemekana kwamba ndio. Unataka nifungwe au? Kuna mahakama bro. Lakini inasemekana kwamba ndio. Kwa asilimia kubwa.
Sasa Kwisa, mimi na za ndani kidogo.
Za nani tena?
Nasikia ile mimba imetoka bwana Kwisa. Mimba ya Alia imetoka.
Imetoka, imetolewa. Haiwezekani.
MAKUBWA.
Hiyo itakuwa imetolewa.
Kwa nini? Kwa nini imetolewa? Mimi nimesikia imetoka.
Aisee, mtihani. Tabidi niingie tena mzigoni. Mzigoni, tabidi niingie mzigoni. Tukishamaliza jambo la Chuga hili, naingia tena mzigoni. Nijue kama ilitoka au imetolewa, lakini vyote vinawezekana. Vyote vinawezekana vizuri tu kutokana na namna ambavyo sidhani kama Diamond atakuwa labda maybe yuko tayari kupata mtoto mwingine, especially kwa mtangazaji wake au mfanyakazi wake. Tamshusha.
Na inasemekana za ndani hizi nakupa Kwisa. Wewe utafuatilia na mimi na imani nitatia notification. Nitakuwa naona kile ambacho anakipost.
Kabisa.
Inasemekana Zuchu bwana alimwendea Zanzibar ya. Kwa ajili ya kutoa hiyo mimba.
Kwenda kufanya mambo mengi. Sasa yeye alitegemea nini? No, inasemekana pia kwamba walikuwa wanasindikizana huko kote. Kwa hiyo kama kaamua kuupiga mwingi na kumzidi mwenzie, ndo ajue kwamba watoto wa Kizanzibari sio watu wazuri. Kabisa.
Sasa kama itakuwa imetolewa, what's your comment kama binadamu na
Okay, mimi nadhani kama atakuwa aliridhia, sio mbaya. Mimi mwisho wa siku ni ameridhia. Kama imetoka bahati mbaya tunampa pole na Mwenyezi Mungu atamjalia kwa mara nyingine. Lakini kama atakuwa amelazimishwa, ni ukatili wa hali ya juu chief. Kwa sababu kwanza kwenye nchi yetu hairuhusu. Umeona kuna nchi ambazo hivyo vitu vimeshahalalishwa, lakini kwa hapa ni haiko halali. Alafu ni you never know, inawezekana ndo mtoto pekee wa mwisho ambaye labda angeweza kumpata. Kwa hiyo yani it's just a sad story. Ni taarifa mbaya sana. Yeah, and I hope ni tofauti na hivyo ambavyo tunajua sisi au tunaelewa sisi.
Kwisa, lakini inaumiza, eh?
Of course sio tu kuumiza, inasumbua, it's very disturbing. Kama ni kwamba ile mtu kalazimika kwenda kutoa, it's very disturbing. Lakini mimi naamini tutaupata ukweli baada ya kumuona yeye mwenyewe. Je, atarudi mzigoni pale pale? Na tukimuona, je, atakuwa katika hali gani? Ni mtu ambaye ni mchangamfu. Unajua mtu ambaye kalazimishwa kufanya jambo utamjua tu, hajifichi. Yaani utamuona tu kwamba huyu mtu huyu kalazimishwa huyu.
Kulikuwa na taarifa ambazo zinasema kwamba Majei alitia mzigo Ari aende kule, na kuna baadhi ya watu kabisa wanadhibitisha, marafiki zangu kutoka pale FM, kwamba Ari ashafanya baadhi ya jingles na nini, sema kulikuwa kama na mgogoro fulani hivi wa yeye kusaini moja kwa moja, yani alikuwa kama anajishtukia hivi, yani inakuwaje Kwisa? Oh, ndo
Yani kwamba si ndo nilishasema kwamba hizo taarifa kusemekana ndio kweli kuhusiana na kuhusiana na swala la kwamba alitakiwa aende TVE, lakini sasa ndo akapigiwa, ndo ikasemekana kwamba akaitwa na mama yake na Diamond siku hiyo hiyo ambayo ilitakiwa aende kusign na kila kitu. Kwa hiyo yeye yule inavyosemekana ni kwamba alikuwa anaenda kusign out of depression na stress za kwa sababu mtu tayari una kibendi cha mtu alafu ndo kama hivyo tena, unaona kama you're losing everything. Kwa hiyo sasa baada ya kuitwa na bi mkubwa ndo vitu vikawa settled, umeona? Yeah, lakini sasa unajua mwisho wa siku lolote ambalo angeloweza kufanya ambalo lingeweza kusuuza moyo wake na akajiona kabisa kwamba she's okay, ingekuwa ni jambo sahihi, ingekuwa ni sahihi zaidi. Yeah, otherwise kuendelea kuwepo tu kuhengheng kama vile upo kwenye dilema ndio inaleta matatizo kama hayo ambayo tunayasikia sasa. Mara oh inasemekana sijui ujauzito umetoka, mara oh sijui kaambiwa atoe, vitu kama hivyo.
Sasa hebu malizia, ongea kitu chochote. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata more endorsement na mkataba wako kabisa hapa hapa tunaona.
Yeah, kwanza mimi ni yani mwisho ni washukuru Chuga kwa kushirikiana na mimi bidhaa za Chuga kama hivyo ambavyo tunavyoona kwamba wao ni wajasiriamali na mimi nishawahi kuwa mjasiriamali na bado ni mjasiriamali. Na washukuru sana kwa kuniona kwamba okay, maybe inawezekana huyu kijana mwenzetu anaweza akatufaa kwenye kazi yetu. Mimi nitakachowaomba tu ni kwamba mawakala ambao wako huko wauza maduka vipodozi waweze kusupport hii bidhaa yangu ambayo sasa hivi naweza kusema ni bidhaa yangu kwa sababu tayari nashirikiana na Chuga Product, na kama kutakuwa kuna maswali yoyote wanaweza kunifuata kwenye page yangu ya Instagram Kamanda Mzee Mkavu. Kama kutakuwa kuna lolote la ziada wanaweza kunifuata huko na mwisho wa siku tupeane support kwa sababu ni bidhaa ya Kitanzania, Mbeya wenu Mtanzania na ileta kwenu wa Tanzania.
Sasa ikitokea isipoleta majibu Kwisa, huoni kama itakushusha kwa namna moja nyingine products ikiacha kuleta majibu?
Nini? Ikileta nini? Ah, no, haiwezi kunishusha kwa sababu majibu yapo. Yaani hii ni kitu ambacho ni OG, yani kimeshathibitishwa. Chifu, jambo lina brand ya nini? TBS sio hapo unaiona hiyo? Sio. Sasa yaani kuleta majibu kweli? Ah, sio kweli.
Eh bana, nashukuru sana kweli.
Hapo.